Sisi tumeweka wanajeshi ya kutosha kuhakikisha kwamba wale wote wanaojenga hiyo barabara wako salama, kwa sababu hiyo barabara ni ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Ni barabara ambayo itasahihisha makosa ilitokea ya ubaguzi na watu wengine kuwachwa nyuma. That is what we must do. Nyie mnanielewa? Na wengine wanapiga kelele kelele kidogo kidogo huko kwa mitandao ati oh, barabara sijui ilinyesha. Wewe unagombana na Mungu mambo ya mvua? Mvua ikinyesha iko makosa? Iko makosa mvua ikinyesha? Tunaomba Mwenyezi Mungu aongeze mvua. Wacha mvua inyeshe, mvua nyingi inyeshe. Ama namna gani? Si ndio? Yaani kuna mtu Northern Kenya anaweza kugombana na mambo ya mvua? Ati kusema imenyesha, oh, sijui nini. Wanatisha watu, wanatishia mpaka watu wanatisha rais. Naonea huruma hawa watu. Nafikiri, I think they are not well. Nafikiri wagonjwa or something. Yes. Ukiona mtu ako na hasira mingi na kiburi mingi na makelele mingi na matusi mingi, huyo mtu ni mgonjwa. Najua, kwa sababu nimefika hapa nataka nikusaidie. Umeniambia kuna shule tatu, nikusaidie milioni 10 10 ya hiyo shule. Shule umesema inaitwa Aimole Secondary, nitatumana huyu mjamaa na milioni 10. Ingine Ruba Secondary milioni 10. Ingine Wayam shule milioni 10. Na hii msikiti yetu hii, si lazima msikiti mahali ya Mungu, mahali ya maombi, ama si Sheikh alituombea hapa? Sasa hiyo misikiti munitafutie akaunti yenu, pia nitawatumia milioni 10 ya hiyo, mumalize hiyo misikiti. Mtanipanga? Eh? Is that so? Bas, kwa sababu mimi nimekuja hapa na niko na shukurani jameni, niko na shukurani mingi. So wewe Mheshimiwa Bare, wacha nitakupatia milioni 5 upange hii watu yangu, kila mtu akule kitu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii.